TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama kawaida yetu, leo hii tunahitaji tukumbushane tena, lakini pia tuweze kufundishana haswa kwenye masuala mazima ya kuweza kutengeneza afya kila siku na vile vile kuweza kuijenga afya yenyewe. Na tumeonelea kwa siku ya leo tuzungumzie matatizo ambayo yanakumba sana kina mama zetu ama kina dada zetu. Kwa wastani tunazungumzia wanawake, na tunapozungumzia matatizo ya wanawake tunataka tuzungumzie haswa yale majimaji ama uchafu unayetoka eneo la uzazi. Tunazungumzia ukeni, na majimaji haya mara nyingi hutengenezwa na uke, na mara nyingi inatengenezwa kwenye eneo la kwenye kuta za uzazi ambayo inaitwa cervix, ambayo hii mara nyingi ya majimaji huwa yanatofautiana. Kuna ambayo yanatofautiana harufu, lakini pia yanatofautiana hata rangi. Kuna aina rangi tofauti tofauti ambayo mwanamke hutokwa na hiyo rangi ama hayo majimaji. Kawaida yake na desturi yake, haya majimaji mara nyingi yanafanya kazi ya kuweza kulinda njia ya uzazi, lakini pia yanafanya kazi ya kuweza kuondoa seli zilizokufa na zile ambazo zimeshambuliwa. Na kawaida mwanamke huwa anazalisha seli kila siku, na hizi seli ambazo zimekufa huwa zinatoka kwenye njia ya uke, na kwa maana kwenye upande wa uke kuna bakteria. Hawa bakteria kazi yake kubwa kuweza kulinda, na unalinda bakteria ambao wanatoka nje wasiingie ndani, na wanapoingia ndani, wanapopambana na wale ambao wanaokufa lazima watoke. Ndio maana uke huwa unatoa maji maji kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hiyo ya kusafisha. Sasa inapofika hatua kwamba maji maji hayo yanakuwa yana rangi lakini pia yanaambatana na harufu mbaya, tunazungumzia kwamba huyu tayari ameingia kwenye matatizo, ama tunazungumzia kwamba ameingia kwenye maambukizi, kwa sababu haya majimaji ama uchafu uko wa aina nyingi tofauti. Kuna ambao unatoa kuna wale ambao wanatoa uchafu mweupe mzito, na kuna ambao wanatoa uchafu mweupe ambao umechanganyika na damu, na kuna mwingine wanatoa uchafu ambao ni rangi ya kijivu, na kuna mwingine anatoa uchafu wenye rangi ya kahawia, kuna mwingine anatoa uchafu ambao wenye rangi ya manjano. Lakini kuna wengine wanatoa uchafu wa majimaji ambao umechanganywa na maziwa yanafanana na maziwa mazito, na mwingine maziwa mepesi tu kama maji ya mchele. Sasa hii tofauti tofauti ya rangi nayo pia hata magonjwa yake yanakuwa yako tofauti, kwa sababu kuna wale ambao wenye matatizo ya maambukizi kwenye njia ya uzazi, tunazungumzia pelvic inflammatory disease, tunazungumzia kwa lugha nyingine wenzetu wanaita kifupi inaita PID. Na haya unapokuwa na hii tatizo mara nyingi tunazungumzia kwamba tayari una maambukizi, na maambukizi iko ya aina nyingi. Kuna maambukizi ya gonorrhea, kuna maambukizi ya kaswende, kuna maambukizi ya candida, kuna maambukizi ya chlamydia. Haya yote ni bakteria ambao mara nyingi wanaenda kushambulia kwenye uzazi. Na ndio maana unapopata mabadiliko ya aina yoyote ni vyema kwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kuweza kufanya utaratibu wa uchunguzi na hatima yake ufanyiwe tiba ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto, kwa sababu ukiacha vivi upo uwezekano kuweza kuingia kwenye shida nyingine na hatima yake inaweza ukaingia kwenye ugumba. Kwa hiyo ili uweze kusiingie kwenye hiyo changamoto ni vyema kuweza kupata tiba ya haraka. Sasa tunataka tuzungumzie ule uchafu ambao inawezekana kabisa, uchafu ambao si wa kawaida, ambao huu ukiona unatoka jua wazi kabisa kwamba uchafu huu unahitaji upate matibabu, na ukiona uchafu huu unajua kwamba huu ni uchafu wa kawaida. Sasa tunataka tukuelezee kwamba ziko uchafu ambaye si wa kawaida zaidi ya aina tano. Tuzungumzia uchafu wa aina tano, tunazungumzia kwamba mabadiliko ya rangi, uchafu unaotoka wingi zaidi, uchafu unaotoka ukeni ambao huwa ni ishara mojawapo ya maambukizi ama magonjwa yanayotoka na ukeni. Lakini vile vile wengi duniani, wanawake wengi duniani hupatwa na maambukizi haya, na wanasema karibia asilimia 75 ya wanawake wote duniani huwa wanapata haya maambukizi. Lakini ili uweze kuondokana na changamoto lazima upate matibabu, na wanawake wengi ambao wanakutana na hali hii huwa inakuwa kwamba si kawaida, yaani wanasemaje, inawezekana kwamba si hali ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kupata matibabu. Sasa tuzungumze labda uchafu ule ambao sio wa kawaida. Kuna uchafu wenye damu, tumezungumza pale nyuma, uchafu wenye damu ama uchafu wenye rangi ya kahawia, na uchafu ambao wenye rangi ya kijani ambao wengine umeambatana na manjano ambao unafanana na harufu mbaya, na vile vile uchafu ule ambao mweupe mzito tumeshazungumza pale mwanzo, na vile vile uchafu ambao una manjano ambao pia kama umegandaganda, na kuna wengine unaweza kuwa unatoka uchafu unatoka kama vipande vipande, yani kama vile maziwa ya mgando yaliyoganda alafu inatoka vile vipande vipande. Ndio tunataka kuzungumzia. Sasa haya yote yanaweza kawa na vyanzo vyake, na haya yote yanaweza kawa yanaambatana na harufu mbaya. Haya yote inawezekana kabisa kwamba ukawa unapata na maumivu pia. Wengine wanaweza kuwa wanapata maumivu kwa kushiriki, kuna wengine wanaweza kuwa wanapata maumivu tu ya tumbo. Haya yote Au unaweza ukawa umekaa unasikia kwamba hiyo hali mbaya. Sasa tunataka tukueleze wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba mwanamama au mwanadada mrembo, upo kwenye shughuli zako ama upo kwenye mizunguko yako, lakini bado unakerekwa, bado unasumbuliwa na hii changamoto, jua wazi kabisa usikate tamaa na wala usije ukakaa ndani ukajifungia ndani, usije ukahisi kwamba wewe ni umepata na hizo changamoto hizo zote, labda kama una changamoto sana, upo uwezekano kuweza kukusaidia. Kwa sababu gani? Wanawake ambao wenye matatizo haya mara nyingi hutokwa na damu nyingi ukeni wakati wa hedhi. Wenye hizi changamoto wanapoingia kwenye hedhi mara nyingi wanatokwa na damu nyingi sana, lakini pia hata mzunguko wao wa hedhi pia unakuwa hauko vizuri. Na wanawake wengi ambao wenye changamoto hizo mara nyingi huvurugikiwa na hali ya hedhi, yani hedhi zao huwa zinavurugika kwa sababu kuna nafasi kubwa kuweza kuingia kwenye matatizo ya saratani kwenye hii cervix ama kwenye kuta ya kizazi. Sasa huu uchafu wenye rangi nyeupe na mzito, mara nyingi uchafu huo unatokana na unatoka ukeni, mara nyingi ishara ya kwamba mwanamke amepatwa na maambukizi. Yaani uchafu unatoka mweupe afu mzito, jua wazi kabisa umepatwa na maambukizi ya fungus au matatizo ya candida, mara nyingi fungus aina ya candida, ama unaambatana na mwasho sehemu hizo za siri na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Jua wazi kabisa kwamba umepatwa maambukizi. Kwa hiyo ukikutana na changamoto kama hizo, ni vizuri kwenda kwenye kituo cha afya ama kukutana na wataalamu kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya haraka. Na kusihi tu sana kwamba ukiona haya matatizo usije ukakaa nayo. Na ule uchafu ambao wenye rangi ya kijivu tumezungumzia, wenye rangi ya kijivu unatoka eneo la ukeni. Hii ni ishara kwamba mwanamke amepatwa na maambukizi aina ya bakteria, ama tunazungumzia wale tunasema kwamba chlamydia ambaye maambukizi au na gonorrhea pia, ambao mara nyingi wapata wanawake wenye wapenzi wengi, yani wenye wapenzi wengi ama wenye kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo. Unapofanya mapenzi kwa njia ya mdomo, maanake kwamba kwenye mdomo mara nyingi kunakuwa na bakteria. Yaani wale ambao wenye kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo huwa wanapata na changamoto, ndio unakutana na huu uchafu ambao tunaozungumzia. Kwa sababu wanafanya mapenzi kwa njia ya mdomo. Mdomo si kazi yake kufanya mapenzi kwenye uke. Japokuwa kwamba tamaduni inaonyesha kwamba tamaduni ama mazoea ama ni utandawazi inaonyesha kwamba ukifanya mapenzi kwa njia ya mdomo unaona kwamba umestarehe sana ama unaona kwamba umeenjoy sana, lakini kiukweli kazi ya mdomo sio kazi yake kunyonya uke. Kazi ya mdomo sio kazi yake kulamba uke. Mungu alishatengeneza kila kitu kwa na sababu yake. Mungu alishatengeneza, alishakuwekea macho kwa ajili ya kuweza kuona vilivyomo duniani, lakini pia ametuwekea pua kwa ajili ya kunusa ile harufu mbalimbali. Tunazungumzia kupata flavor mbalimbali ambayo iliyoko kwenye hii dunia. Ndio maana kwenye hii dunia kuna mimea iko ya aina nyingi na inatoa maua, na hayo maua kuna flavor tofauti tofauti, ili mradi kwamba mwanadamu aweze kupata hiyo harufu yake, lakini pia aweze kulizika na aweze kubadilisha mawazo yake, na vile vile akili yake iweze kutengamaa. Lakini vile vile ameweka mdomo. Mdomo kazi yake kuongea na kula, ndio kazi yake kubwa. Sasa sisi wanadamu utundu ambao tuliokuwa nao na tunaongeza, yani tunaifahamu kwamba tunajiongeza kwa lugha nyingine, huu mdomo unakuwa ni sehemu ya kuweza kuwastarehesha wanawake, ama mdomo umekuwa ni sehemu ya kuweza kufanya nao mapenzi. Labda tu nikueleze kwamba kawaida kwenye mdomo kunakuwa na bakteria. Vile vile kwenye mdomo kuna aina ya bakteria yuko kwenye mdomo wanajulikana salivary glands, ambaye kazi yake kubwa kuweza kukifanya chakula kiwe kimeng'enyeke kwa haraka. Lakini vile vile bakteria walioko kwenye mdomo kazi yake kubwa kuweza kuua bakteria waliotoka nje wasije kaingia tumboni. Sasa wewe ambao umejiongeza au salivary unaingiza kwenye uke, na kwenye uke kuna bakteria, unakuja kuhamisha bakteria walioko mdomoni unapeleka kwenye uke, na unachukua bakteria walioko kwenye uke unaleta mdomoni. Kwa kazi kubwa ambayo inakupata wewe mwanamama, hawa bakteria wako walioko kwenye uke huwa wanashambuliwa, na wakishambuliwa manake wanakufa. Wakifa lazima upate hiyo discharge, lazima upate aina ya harufu. Sasa kama unajifanya unajua sana, lakini tunajua kwamba unajua, na tunachokizungumza sisi hapa unaona kama tumepitwa na wakati, lakini kiukweli ili uwe na afya njema lazima utengeneze mipaka kwamba hiki mpaka yake mwisho hapa na hiki mpaka yake mwisho hapa. Kama unahitaji starehe, ni vyema kuweza kutambulishana kwamba starehe ipi kwako wewe unaipenda, japokuwa kwamba unaipenda sana, Ya kunyonywa ama unapenda sana starehe ya kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo kwenye uke, lakini unaweza ukatengeneza mbadala ya hiyo, ili mradi kwamba uweze kuepukana na hizo changamoto, kwa sababu utakapofanya mapenzi kwa njia ya mdomo, mwisho wa siku utajisafisha kwa vipodozi, yani tunazungumzia labda kama vile viuatilifu, kama vile sabuni yenye bakteria, yenye kemikali, ama unaweza ukajisafisha kwa maji ambayo yenye kemikali. Haya maji yote ama vyote vya kusafishia ambavyo vyenye kemikali, bado unaenda kuongeza kuua huo ulinzi ulioko kwenye njia hii ya uzazi ama kwenye uke. Mwisho wa siku unakuja kukutana na hiyo ambayo tunaizungumzia. Inawezekana kwamba sasa usije ukaona, lakini baadaye kadri siku unavyozidi kwenda, unavyopoteza ulinzi kwenye eneo lako la njia ya uzazi, kuna nafasi kubwa kuweza kuona tu kwa haya maji ama uchafu ambaye baadaye unaweza kukuta kwamba unakuwa na harufu mbaya. Lakini inawezekana kwamba usione kwa sababu ya usafi ambao unaelekea nao, basi upo uwezekano kuweza kuingia shida kwenye upande wa kuta za kizazi chenyewe. Mwisho wa siku unaingia kwenye tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, ama unaweza ukaingia kwenye changamoto zingine mbalimbali, kwa sababu hivi vyote unavyovifanya ni starehe ya muda tu, na baada ya hapo unaweza ukapata maumivu ya muda mrefu. Kwa hiyo wewe ambaye unaangalia kipindi hiki, dhamira yangu kubwa kuweza kukukumbusha tu kwamba kumbe kama unakutana na changamoto hizi zote, ipo mimea ambayo kama ukiitumia vizuri, nafasi kubwa ya kuweza kuondokana na changamoto hiyo ipo, kwa sababu kumbe ili uweze kuwa na afya njema lazima utengeneze mwili wako kuwa na kinga ya kutosha. Sasa kuwa na kinga ya kutosha, ili uweze kuwa na kinga ya kutosha, kumbe kuna nafasi kubwa ya kuweza kutumia mimea yetu ili uweze kuwa na kinga ya kutosha. Sasa umeshaingia kwenye hizo changamoto, umeshaingia kwenye hii shida, nini ukifanye ili uweze kuondokana na changamoto hizi? Ama nini ukifanye uweze kupata tiba ya kutosheleza ili uweze kuondokana na hayo maumivu unayopata? Tumezungumza pale mwanzo, mzunguko wa hedhi utavurugika, utapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, damu itatoka nyingi sana wakati wa hedhi, unaweza ukatoa mabonge mengi wakati wa hedhi, unaweza ukapata maumivu makali, au unaweza ukavuta muda mrefu ukawa unapata hii hedhi. Lakini pia unaweza ukapata mara nyingi hedhi yako, yani kila baada ya wiki unapata hedhi, baada ya wiki unapona, yani ndani ya mwezi mmoja unapata zaidi ya mara 4, ni mzunguko wako unakuwa umevurugika. Ili kuondokana na changamoto hizo, bahati nzuri upo uwezekano kuweza kupona na hiyo changamoto. Kwa nini? Kuna product ambazo tumeziandaa vizuri sisi kama Mandai Herbal Product tumeandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mwanamama. Na bahati nzuri product ambayo tulioitengeneza vizuri ni mchanganyiko wa mimea ya asili ambayo mara nyingi tuna hapa kwetu inafahamika sana, Mama Asili Plus. Mama Asili Plus ni moja ya mkombozi sana kwa upande wa kina mama ambao wenye changamoto hizi. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba hii leo una changamoto hizo, hebu tupigie simu kwa ajili ya kuweza kukuhudumia. Namba yetu ni 0745 900 600. Hii ni namba ambayo tunaweza tukakuhudumia popote pale ulipo duniani, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Ujerumani, uwe Ufaransa, uwe Denmark, uwe popote ambapo unaona kabisa kwamba wewe unaangalia klipu hii, jua wazi kabisa tunaweza tukakufikishia huduma yetu. Kwa hapa nyumbani sisi tunapatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Napatikana siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama una changamoto zozote njoo, nitakuhudumia. Lakini pia kama uko mbali na unahitaji msaada wa haraka, hauna uwezo wa kuweza kupata product yetu, uko ulipo, nasema kwamba unaweza ukatumia baadhi ya mimea hii ukaondokana na shida hizo. Kitu unachotaka kufanya, chukua kitu kinachoitwa cinnamon. Cinnamon unachukua vijiko 5 kama umepata ya unga, lakini kama hujapata ya unga, chukua ile cinnamon isage vizuri, na baada ya kuisaga basi chota kijiko kimoja chenye ujazo wa kikombe, wenye ujazo wa kijiko cha chakula, weka kwenye weka kwenye maji ya moto ambacho maji hayo yamejaa kwenye kikombe cha chai. Koroga vizuri, weka asali vijiko 3. Weka asali vijiko 3. Baada ya kukoroga tena vizuri, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Fanya asubuhi, jioni, kunywa asubuhi na jioni kabla hujala kitu. Zoezi hili lidumu kwa muda wa siku 7 ama siku 14. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, unaweza ukachukua ginger ukachanganya na hiyo cinnamon. Yaani ukachukua ginger na cinnamon ukachanganya pamoja. Baada ya hapo tumia kama tulivyokuelekeza. Unachota kijiko kimoja, kijiko kimoja, weka kwenye kikombe cha chai, kunywa asubuhi, mchana, jioni, ama asubuhi na jioni. Zoezi hili lidumu kwa kipindi cha mwezi mzima, utaona maajabu makubwa. Hii ni huduma ya kwanza. Ili uweze kuondokana na changamoto hizo, nipigie, nitakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Napatikana siku zote ofisini kwangu maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.